Ni siku nyingine tuko hapa kwa Rejo, tumekuwa tukifikishia huyu ndugu yetu katika wanadamu ambaye ni kasisi wa hii kanisa, na yeye amekubali dini huyu mtu, isipokuwa anasema ako na matatizo kidogo, angependa kusaidiwa nayo ili anyoe hizi dredi. Mnaziona, mliziona hizi dredi amevaa kwa kichwa. Anasema wakati aliambiwa afuge kuna makafara fulani walimfanyia na nini na nini. Sasa anasema hebu ajieleze kidogo, hebu jieleze kidogo mchungaji,
Sasa mi naitwa Alex, mimi ndio mnabii wa hii kanisa, na wakati nilikuwa naweka hii dread kwa kichwa yangu, kuna kafara kangine tulikuwa tumeifanya, ndio niweke hii kifara kwa kichwa. Sasa nikitaka kunyoa paka nifanye sherehe, nichinje kondoo watu wakule, ndio ninyoe nywele,
ndio zile majini zisikufuate.
ndio isinifuate hizo malana, sasa isinifuate huku na huku.
Asante. Sasa wewe umeamua kuwa Muislamu.
Mi nimeamua kuwa Muislamu kwa sababu wakati ulikuja ya kwanza, kuna maswali uliniuliza yenyewe ikifunguliwa kwa Biblia na Quran. Quran kuna Quran ananiambia tufaa tuongee hivi, Biblia inaongea hivi. Sasa mali Quran alikuwa ananielezea, niliona kama ni kuzuri, ndio maana niliamua yenyewe kama naja jisaidika naweza ingia kwa dini kabisa, kwa sababu hapa niko hapa ndio nitafute riziki yangu. Natoka asubuhi naingia asubuhi, natoka jioni, naenda kwa nyumba na riziki yangu ile tusaidie na familia yangu.
Kwa hivyo wewe hapa ukujagi mambo ya Mungu, hapa unakujaga kazi
Nakuja kazi,
kama ile kazi yenye unatafuta ya makanika.
ndio hiyo.
Kwanza Muislamu mtu yote anaweza kuwa na garage ama rafiki ana magarage. Huu ndugu yetu amekubali na anataka kazi ya makanika. Wewe ni mechanic?
Mi ni mechanic, hiyo ndio kazi yangu nimefanya,
Yaani wewe unasema venye mtu anaamka asubuhi kuenda kibarua, wewe unaamka kuja kanisani kufanya kazi ya kutafuta pesa kanisani.
ndio hiyo.
Sio Mungu.
Sio Mungu, mi naenda kutafuta ndio nipate riziki yangu, nilipe nyumba, nikule na familia, nisomeshe familia. Na
Waislamu, unaona huyu ndugu yetu hapa ana risk maisha yake juu ya tumbo. Yaani njaa ndio mtihani. Sasa yeah?
hiyo ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sasa nikuulize, hizi dread wakati ulieka, uliambiwa ni za nini ama nguvu zako ziko kwa hiyo dread?
Niliambiwa hiyo nguvu yangu ako kwa hiyo dread.
Hizi nguvu zenye ulikuwa unatuambia unaita sijui nani anakuja.
Hiyo Joseph, hiyo Samson, hiyo Abraham,
Kwa hivyo ukinyolewa hizi dread hiyo nguvu imeisha.
hiyo inaenda hivyo.
Kwa hivyo wale watu wote wanakuwa na dread kwa Rejo ni za majini za kuvuta watu, si za Mungu.
Hiyo sasa unajua mimi wakati nilikuwa naingia vile unaweza kuja kwa dini saa hii kuomba. Wakati unaomba unaambiwa ati Joseph amesema uweke dread usinyoe nywele, ama Abraham amesema usinyoe nywele. Sasa hata mimi nilikuwa naambiwa hivyo.
Sasa huyu Ibrahimu mwenye mnashinda mkisema yeye hawahusu nyinyi, mbona mnashinda mkisema anaona? Ama ni Ibrahimu majini wenyu mnadanganyana tu, mmewapea majina ndio wenye wanawasaidia.
Sasa hapo mimi sijui, mimi nilipata kama iko hivyo, mimi nikafuatilia.
Lakini wewe venye umeona ni nini?
Sasa mimi wakati nimeona umekuja kwa siku ya kwanza ukanielezea, ya pili ukanielezea, nikaona kumbe nitakuwa nimepotea, nifuate wapi? Nifuate hapa. Ndio
Utakuwa umepotea kwa sababu Ondeto ni Mjaluo, si ndio?
ni Mjaluo,
Asante. Na Yesu si Mjaluo, sawa?
ndio hiyo.
Kwa hivyo Ondeto sio Yesu, sawa?
Mimi pande yangu mimi
Sasa kwa kiukweli sasa wachana na ile biashara yenye unajaribu kudefend kanisa.
hapana. Mimi kwangu vile mimi nazijua, vile nilipata watu wakiomba, nilijua huyo ndio Mungu. No.
Lakini ni Mjaluo.
Ni Mjaluo.
Mungu anaweza kuwa Mjaluo.
Haiwezi kuwa Mjaluo, but wakati ndio hiyo.
Kwa hivyo sasa huyu ni mtu kama wewe, si ni kweli? Sasa hebu ungependa kusaidika aje yani?
Mi napenda kusaidika kama mtu yoyote anaweza jitokea, ani mwenye ako na hiyo kazi ya garage. Mi natengeneza magari ndogo, nitaitengeneza. Kama kuna mwenye anaweza jitokezea niambie mi nakufungulia biashara, mi anifungulie biashara, mi nitatokea na nywele yangu itafanyia, nichinje watu wakule, ninyoe nywele, mi nikitoka nikutokanga.
Sasa na wewe ukishatoka, bibi yako atakubali kukuwa Muislamu?
Lazima atakubali kwa sababu mali naenda vile niko hapa, hata yeye mali yako sahi ako kungumu kwa sababu apati mapato ile ya kila siku. Unaona, naweza kuja hapa nitoke niende nyumbani bila kitu, tuanze kuvurutana, tunafurutana, tunafurutana.
Hiyo nakuelewa.
Sasa wakati niko pale Mali napata riziki yangu, lazima atafurahia na anifuate mali naenda.
Kuna watoto wangapi?
Mi niko na watoto watatu.
Ukitokea sasa Muislamu mwenye anataka kwanza usome dini, uko tayari?
Mi niko tayari.
Hebu usalimiwa na Ngugi juu mimi sasa sina maneno mengi ya kukuambia.
Mi sina mambo mingi isipokuwa ndugu yetu umesema wewe ni makanika upande wa kubomoa engine ama upande gani?
Mi niko kwa suspension, niko kwa engine, naweza fanya engine overhaul na nimalize, nitengeneze gari, gari ikuwe sawa, nipeleke Rotas, nirudishe, mwenye kuchukua achukue.
Inshallah. So Waislamu, nadhani umesikia ndugu yetu hapa, tumempeleka siku mbili tatu, lakini ameona haki, ila sasa kusilimu inakuwa kuna kikwazo, kwa sababu hapa ni kazi yuko, na akitoka hapa anasema ndio riski anapata ya watoto wake na hana kazi, lakini yeye ako na professional ya umakanika. So tukipata Muislamu ako na garaji yake, amuite pale, atakuwa akifanya kazi pale, ndio tufuatishe shahada, kwa sababu naye amewekwa ile itikadi ati kwamba lazima achinje, yani ndio anyoe nywele. Ana hofu, anatuambia ati akitoka hapa, ulituambia ukitoka hapa bila kutoa hiyo mbuzi itafanyika nini?
Sinajua nikienda pale lazima ninyoe nywele, siwezi enda na nywele.
Ndio nasema ukitoka hapa bila kunyoa hiyo nywele ama tunyoe hiyo nywele bila kutoa hiyo mbuzi, nini itatokea?
Kisisi vile tunajua vile mmoja wetu alikuwa, kuna mmoja alinyoa nywele bila kuchinja, alikuwa wazimu. Kitu kama hiyo inaleta mtu anakuwa wazimu kwa kichwa, kichwa inaweza kuuma kabisa, vitu kama hizo. Ndio maana tunaweka paka tuchinje, tufanyie sherehe kwa kanisa, watu wakule, alafu ndio ninyoe nywele. Hapo sasa mimi nanyoa nywele peke yangu, nashika tu na makasi moja kwa moja, alafu ndio niende kwa kinyozi ndio ninyolewe vile zinataka sasa, waweke lebo sasa.
Inshallah. So Waislamu, najua yeye ni ile itikadi alikuwa ndani yake, ila kisilimu hiyo mambo ya kuumwa na kichwa na nini na kuwa wazimu, hakuna kitu kama hiyo. Manake sisi tutakusomea kisomo cha Qur'ani, hizo vitu haviwezi kufuata maadamu umepiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, yani unamtegemea Allah aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu, basi hakuna kichwa itakuuma. So hizo ni itikadi zilikuwa pale, lakini tutaangalia kulingana na mjibu wa Qur'ani, kulingana na Biblia, hakuna kitu kinaweza kukufuata, kwa sababu watu walikuwa wanatumia hizo maroho na nini kwa kukuchanganya na nini. So maadamu umeona haki so utajua venye utakonsult na wenzangu na tujue namna utakavyotoka katika hii sehemu, manake unarauka hapa asubuhi unatoka jioni, so riski yako ni hapa hapa.
Hapa hapa.
Venye niliona jana unaombea mtu pale, sijui sasa wanakulipa ngapi, ukiomba wanalipa.
Nikiombea mtu mmoja anaweza nipatie 1000 ama 500 ama 200 ama saa zingine anakuja bila, mi bora nimemuombea na atoka aende.
Asante sana. So kama mlivyosikia, yuko biashara, lakini Waislamu huyu asaona haki, ila sasa kizuizi ni hiyo tu, anahofia sasa akitoka na riski na nini, manake bado hajaingia katika imani, hajui kama Allah ndiye anayeruzuku, hajui Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riski. Sehemu yoyote utapata riski yako maadamu Allah amekuandikia riski na uko hai, malaika wa riski lazima utapata riski yako ile Allah amekuandikia, lakini bado hiyo imani haijamuingia kabisa, lakini hasa kuwa na shaka na ile imani yuko ndani yake na yuko tayari kwenda kupiga shahada. So Kalanja, sijui kama unaongeza. Alafu kuna mzee wetu ambaye ni mzee Ali, lakini na mimi pia ningekusomea aya moja kwa sababu usaingia usatoa decision nzuri sana. Mungu anasemaje? Qur'ani 2:138. Sikiza Mungu namna anavyosema Qur'ani 2:138, kwa sababu Uislamu sio dini ambayo sisi tumejitungia wenyewe, ni Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi ndiye anawataka wanadamu wawe Waislamu. Hebu sikiza hiyo Qur'ani alafu Karanja amalizie, manake sasa hiyo tutaangalia kama tutapata mtu ako na garage hapa Kenya.
Inasema.
Najua Waislamu wengi garage mko nazo. Huyu ni mtu anapata tu kazi yake, anapata riziki yake, anataka tu kazi, akule riziki yake, akule jasho yake, alafu au mengine akipiga shahada Basi kwanza apelekwe madrasa apate vizuri elimu yake, aendelee kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale wadogo wake pia wakiona kiongozi hasa kuwa Muislamu, basi itakuwa ni njia moja yao kufuata Uislamu. So tunaombea dua Mwenyezi Mungu aongoze wote wawe Waislamu. Haya, inasemaje?
Qur'ani 2:138 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
138. Naam baba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kweni na nyinyi Waislamu.
Uislamu. Aha. Aha. Angalia, Uislamu ni pambo ambao kwanza Mungu ametupambia, sio sisi tumejipambia Uislamu. Ni Allah ndio ameupamba Uislamu na akatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Maadamu sisi wanadamu tuko hai, Mungu ametuambia tuwe Waislamu. So Waislamu nadhani wamepata hii ujumbe. Huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kazi yetu ni kufikisha hidaya, inatoka kwa Mungu, na hidaya yenyewe inaonekana imefika katika moyo wake, kwa sababu sisi hatujui kilichofichika katika moyo wa mtu, Allah ndiye anayejua. So hayo mengine inshallah tutaona namna yatakavyokuwa inshallah.
Inshallah, shukran Sheikh Salim. Mzee, mimi nataka tu Waislamu wasikize 911 Qur'ani. Hiyo tu. Wale Waislamu wanakuamini kweli ni Waislamu na ni waumini kweli kweli. Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika hiyo aya 911?
9:111 inasema, ndio hiyo ndugu yangu, 9.
911.
Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Ndiyo.
amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, wote nafsi zao na mali zao katika kupigania dini
Nafsi na nini? Watoe. Ndiyo. Safi. Safi. Ya nani? Ya nani?
ili na yeye awape pepo.
Ili nini? Asante, tulia mzee. Kwa hivyo Muislamu yoyote ukitoa sadaka hapa tukaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kusaidia huyu ndugu, we unapata pepo. Rudi 60 hapo. Kuna kitu nataka hapo usikilize 60 hapo hapo. Umalize ndio.
Sadaka
Sikilize sadaka.
hupewa watu hawa mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kuitengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa ni faradhi
Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo. Kama huyu twende. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. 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 Unaona, ya kwanza tuna wasafiri. Ndiyo. Ndiyo.
inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi na mwenye hikma.
Safi. Ndiyo. Unaona hiyo habari. Kwa hivyo Waislamu tutoe sadaka kwa ajili ya huyu ndugu ambaye Uislamu umemtirikia moyoni mwake. Mtu yote anaweza kumchukua hata akasema mimi nakusimamia wewe, usome kwanza dini mwezi moja alafu upate kazi, ndiye ajue kitu yenye anafanya na asione ngumu. Na wewe ndugu yangu usione ngumu.
Kivipi?
Yaani ukikuliwa na mtu mwenye kukusaidia ukuwe tayari kusoma, yani kwa
Kusoma.
Mimi
sababu dini lazima usome ndio ujue unaomba nini.
ndio hiyo lazima,
Usikue kama hapa Rejo ulikuja kichwa kichwa.
ndio umejua mimi nikitoka, nimetoka naenda kwa dini ya Uislamu, lazima niweke masikio yangu na akili yangu nisikie vile nafunzwa, ndio nishike naelekea wapi ama naenda wapi.
Ndio. Ndio. Asante sana. Sijui kama mzee una jambo la kusema.
Ndio maana ile siku mlikuja nilikuwa natega masikio nijue nisikie hii kitu kwa makini, but nilisikia kwa makini, ndio maana nikasema hapana, wacha nirudi nyuma niongee na hawa kama wanaweza nisaidia vile wanaweza nisaidia, nipate kutoka niingie pale, niingie dini kwa undani na roho yangu yote na familia yangu aanze nifuate mahali naelekea. Juu kila mahali mzee ndio anatangulianga, ndio mama wafuate na watoto.
Ndio. Na Muislamu ya mwisho, mtu yoyote anaweza kuwa pia anaona anaweza toa ikuwe ni akuje apate simu hapo apige mashehe tumlete achukue ndugu aende na yeye amfanyie hizo shughuli zote inshallah. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ningependa kama unaweza toa hiyo dread kidogo, sababu naongea lugha tofauti na Kiswahili.
Toa hiyo, toa kofia. Toa kofia.
Hiyo kofia kidogo.
Toa yote, toa hiyo.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaalayaal, waad aragtaan, ninkan waa nin isku sheegayay nebi inuu yahay oo dadkan kiristaanka ah oo la yidhaahda Legio Maria ayuu madax u yahay. Wuxuu isku sheegayaa inuu nebi yahay. Muddo 3 maalmood aan la doodaynay, maanta wuxuu yidhi aniga diyaaraan ahay inaan shahaadada qaato aan muslimo, laakiin shardi buu.